Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Waheshimiwa mwenyekiti pamoja na wajumbe wa tume, Kabla yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa na kufikisha nyie hapa leo. La pili, pongezi zangu kubwa.
Alafu atakwenda huyo.
Samahani, jina.
Mimi naitwa Amulrashid Hemed, mzaliwa hapa Mwachalale na mkazi hapa Mwachalale, mstaafu.
Sasa nasubiri mwenyekiti atupe tu rekodi hapa.
Pongezi zangu za dhati na shukrani kwa Mheshimiwa Rais
Tunafuata agizo kule kwa fulani ndo nakuwa nampa.
wa Muungano wa Tanzania.
Sawa, hatuchagui sisi.
Natoa wasia kwa wananchi wa Tanzania wote wamheshimu Mama Samia, wampe heshima ya kutosha, na nampa pongezi kwa ujabari wake na utabari wake na uwezo wake wa kuweza kuifikisha Tanzania hapa leo. Mengi tunayaona, tunayasikia, hatukupata kuyasikia, hatukupata kuyaona kabla yake. Na nazidi kumpa pongezi kwa ujabari wake wa kuweza kustahimili pamoja na yote yanayomkuta. Na kuja kuna komada. Waheshimiwa, mmetueleza hapa, lakini mambo yote au ripoti yote ya tume niliyoisikia hapa, sehemu kubwa sana ilikuwa juu ya Wizara ya Mambo ya Ndani, polisi. Lakini hii mimi na wasia wangu au maoni yangu, labda sasa hivi tena umri mkubwa huu miaka 86 inaweza kuwa siwezi kukamata zaidi kuliko nyie vijana. Nimeona kwamba idara mambo ya ndani kutoka polisi mpaka mahakama, hiyo ndio yenye matatizo makubwa kuliko za nyingine. Lakini mimi jambo kubwa nalofikiria na naloliona linasababisha mambo haya yote, kuweka siasa ndani ya serikali, utendaji, siasa ikiwemo ndani ya utendaji wa serikali. Kwa sababu nimeona mimi mwenyewe nimekuwa mtumishi wa serikali miaka 52. Nimeziona amri zinazokuja kutoka nje ya serikali, na wewe unaiona kwamba hii si haki ya kuifuata, lakini unapomwendea waziri wako kumpa ripoti ile, anakuambia wewe fuata hiyo, kwa sababu ya kutekeleza siasa. Kwa hivyo nguvu za serikali za kutekeleza ule wajibu wake kufuata sheria inakuwa mdogo sana, na ndio maana yanatokezea haya yote. Anakamatwa mhalifu, anawekwa kizuizini, lakini mtoto wa fulani inakuja simu, mwachieni, anatolewa pale pale. Lakini mtoto kimaskini hakufanya kosa lile, anakamatwa, anawekwa ndani, haulizwi. Mimi nina kesi ya kijana wangu. Huyu ni shekhe wangu, mwalimu wetu katika madrasa yetu Magogoni. Alikuwa na mke na watoto watatu. Wamegombana na mkewe. Mkewe kaondoka kupata kazi Arabuni, kenda Maskati. Anataka akatafuta njia hila kuja kuwachukua watoto wake. Anajua baba yake atakataa kwa sababu ashagombana kwa sababu hilo. Alimfanyia mbinu, akamtoa mwanawe mmoja mwanamke, akaja yeye kutoka Maskati na kila kitu chake kishamtengenezea yule mwanawe, kila kitu chake kishamtengenezea kuondoka naye, lakini anajua babake hawezi kutoa. Basi alifanya mpango, baada ya kufika hapa Yule mtoto akenda akaripoti kwamba mimi nimebakwa na babangu. Polisi wa Mwera akaja akamchukua kijana alikuwa ndani ya gari yake daladala kwa mabata pale, mchukua wakamsimamisha kwamba ndio huyu ndio huyu, wakamtoa kuna gari ile ya daladala, wakampiga kwa mabutu, wakamtia kuna pick up. Kaumia sana. Mimi niko huku nikapata simu, nikamwambia Juma kakamatwa. Mimi nikamwambia dereva hapa nipeleke Mwera. Nimekwenda Mwera. Kufika Mwera kwa sababu mimi wananijua, OCD aliponiona mimi ninashuka tu na gari yangu nataka kwenda kwake, katoka ndani kanifuata nje. Bwanangu vipi, mbona uko hapa? Nikamwambia nimekuja na kijana wangu hapa kakamatwa. Kijana gani? Nikamwambia fulani. Ah, ndio kamatwa kabaka. Ah, mwanangu wewe tunakushtai, usilifai swali hili kabisa kabisa, acha kama lilivyo. Itaondoka heshima yako hapa, tunakushtai wewe na chemea swali hili, mimi inshallah kama nitakujulisha. Eh baba. Sikupata taarifa. Kabibi mimi nilifuatilia swala lile. Hata nakwenda kule ambaye kishapelekwa jela. Nikaenda kufuata polisi, akamwambia wewe bwana nenda mahakamani siku fulani. Kishapelekwa mahakamani. Nimekwenda mahakamani. Nimekuja faili sita pale. Wakaitwa majina ya kesi zote zikasikilizwa. Yake haikuitwa. Askari wakamchukua, wakaenda akamweka ndani. Wakampa tarehe. Tumekwenda tarehe ile tulipewa. Ikasomwa kesi zote zile, yake yeye haikuitwa. Akapigwa tena kalenda. Akaenda ndani. Tarehe ilipokuja tumekwenda mahakamani, zikaitwa kesi, yeye hakuitwa. Akapigwa kalenda. Mimi nikaona haya mambo, this is childish. Mimi nikaenda kwa mwanasheria, akaambia hii bwana, nenda kwa mkuu wa mashtaka. Hiyo hiyo faili hata kwa mkuu wa mashtaka hakuna. Haiko. Wala haji kabisa kesi hiyo. Mimi ikabidi niende kwa kamishna. Kafuatilia. Kama ngoja basi. Simesha kwa tarehe, wache tarehe. Wache tarehe iende. Ilipofika tarehe tumekwenda na yule nyuma kenda. Tukaja kenda. Mwezi wa pili tena.
Sasa mzee wangu mimi huwa naheshimu sana, hasa nikikuta mtu kanizidi umri, na heshima sana ya Kiafrika.
Haikusemwa.
Lakini ulionayo ni mengi na yakachukua muda mrefu, na sisi
Hachukui muda mrefu namaliza hili.
tafadhali, nashukuru.
Namaliza hili.
Asante.
Nikafuatilia nikaona hakuna kesi. Kumbe yule mtoto mwanamke alikuwa kule akawaletea barua polisi, akamwambia bwana alikuwa ndani mwachilieni, naye ndo akaachiwa. Na hakuna kesi mpaka leo. Sasa haya ndo hayo yalikuwa kesi hizo mnasema haki za kijinai, ndo haya yanavyotokezea. Siasa iwekwe mbali na sheria, madaraka ya serikali ya kufuata sheria yawekwe mbali.
Asante, nakushukuru sana. Na nikiri tu mfano wako ni mfano mzuri sana, na tumesikia mfano mwingine unafanana na huo huo kuhusu swala zima la haki jinai. Na haya ndio kusema kweli, rais wetu hazungumzi tu kama mwanasiasa, unaona inatoka rohoni, moyoni kwamba angependa kuona wananchi wake wanatendewa haki, wananchi wote. Sasa kuna mama nilishasema apewe pale, tukimaliza na mama, naomba kuna mtu anaitwa Maalim Selemani Isa ajiandae.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.